Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wa darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tumerudi kwenye somo letu la mirathi, na leo hii insha Allah kama tunavyoona kwenye ubao huu tutakuwa bado tunaendelea kwenye babu tashihi almasaili, tukiwa kwenye al-inkisaru ala fariqaini fa akthara. Mlango wetu ambao tunaendelea nao ni kuhusiana na kusahihisha masala ya mirathi pale ambapo hisa ya warathi, hisa walioipata warathi haiwezi kugawika kwa mujibu wa idadi ya vichwa vyao. Hapo patakuwa pana inkisar, na al-inkisar kuvunja masala, kusahihisha kwa kuyavunja yale masala, inaweza ule mvunjiko ukawa ni mmoja au ikawa ni miwili na zaidi. Lakini leo hii tuko kwenye al-inkisaru ala fariqaini fa akthara, ni mvunjiko wa masala juu ya vikundi viwili na zaidi ya viwili. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi kwa umakini kabisa, kwa sababu somo la mirathi siyo sawa na masomo yale mengine tuliyoyazoea. Na leo hii tutakuwa tuna masala haya ya leo hii tutakuwa bado tuna masala ya tamathula, na mfano wetu wa kwanza unasema hivi: kafa mtu na akaacha mabibi watano. Tukisema mabibi watano, huu mfano unakuja kwa njia ya mazoezi, kwa sababu bibi warathi ni watatu tu, wala si wanne wala si watano, lakini mfano wetu utakuwa unakuja kimazoezi ili yule mwanafunzi kupata mazoezi mazuri. Sasa mfano wa kwanza unasema kwamba kafa mtu akaacha mabibi watano, ina maana tutakuwa tuna jaddat ambao watakuwa ni watano, tunao bibi watano, na kadhalika tunao makaka watano wa kwa mama mmoja, khamsatu ikhwati min al-ummi, makaka watano wa kwa mama mmoja. Na maana tutakuwa tunao ikhwatu watano hawa wa kwa mama mmoja, ikhwa watano wa kwa mama mmoja. Tutakuwa tuna makaka wa kwa mama mmoja ambao ni watano. Kadhalika tutakuwa tuna maami watano, amam tutakuwa tuna watano. Kwa vile tunaandika kwa namba tutafupisha hivyo, amam tutakuwa tuna watano. Tunasema kwamba leo darasa letu bado litakuwa linahusiana na kusahihisha masala pale ambapo itatokezea kikundi viwili ima zaidi ya viwili, zile hisa zao hazigawiki kwa idadi ya vichwa vyao. Ndiyo tukasema al-inkisaru ala fariqaini fa akthara, mvunjiko juu ya vikundi viwili na zaidi ya viwili. Kwa hiyo mfano wetu wa kwanza kama tulivyosema, kulna mata shakhsun wa taraka khamsa jaddati, akaacha bibi hawa watano, wa ikhwata wa khamsata ikhwata li ummi, akaacha makaka watano wa kwa mama, Wakadhalika taraka khamsata amami, akaacha maami watano. Sasa tunakwenda kwa pamoja. Kwa hapa mabibi wanarithi nini? Mabibi wanarithi sudus, ni moja hiyo juu ya sita, wanarithi sudus. Ikhwatu li ummi wanarithi nini? Ikhwatu li ummi wanarithi thuluth. Na amami wao ni nani? Amam wao ni maswaba. Nafahamiana vizuri hapa? Maamam wao ni maswaba. Sasa tunapotafuta asul masala, kama tulivyosema, unaangalia namba mbili zilizokubwa ikiwa lipo fungu zaidi ya moja. Unaangalia namba mbili zilizokubwa ikiwa fungu lipo zaidi ya moja. Kwa hiyo hapa tunaangalia kati ya sita na ngapi? Kwa tatu. Na tunaangalia kwa nasabu ngapi? Kwa nasabu ngapi? Nne. Natasaalu hal hunaka tamathul, hal hunaka tadakhul, hal hunaka tawafuq, hal hunaka tabayun. Tunajiuliza, je, hapa kati ya sita na tatu kuna tamathul? Na kama hakuna tamathul, je, kuna tadakhul? Na kama hapana tadakhul, jibu hatujapata, je, hal hunaka tawafuq, pana kuwafikiana kati ya sita na tatu? Na kama hapo bado hatujapata jibu, tunajiuliza swali la mwisho, hal hunaka tabayun, je, hapa pana tabayun? Nara anna hunaka tadakhul, tunaona hapa pana tadakhul kwa sababu namba ndogo hii inaingia kwenye kubwa kwa mara ngapi? Mara mbili bila kubaki. Kwa hiyo hukumu ya tadakhul ni nini? Hukumu ya tadakhul, tunachukua namba kubwa na tunaiacha ndogo, na tunaifanya hiyo kuwa ndio nini? Tunaifanya hiyo kuwa ndio aslu almasala. Kwa hiyo aslu almasala hapa ni ngapi? Ni sita. Aslu almasala ni sita. Katika sita mna sita ngapi? Moja mara moja moja. Kwa hiyo sudusi ya sita ni ngapi? Moja, au sio? Haya, katika sita mna tatu ngapi? Mbili mara moja, mbili mara moja, mbili. Kwa hiyo thuluthi ya sita ni ngapi? Mbili. Haya, kabla hatujajua ami tumpe nini, kitakachotujulisha kwanza tujumlishe, tujue kimebakia hakijabakia. Mbili na moja ni ngapi? Tatu. Sita toa tatu inabakia tatu. Sita toa tatu hubaki tatu. Kwa hiyo maamami watakuwa wana ngapi? Wana tatu. Sasa hapa kabla hujarithisha hicho kinachotaka kurithishwa, ikiwa minazi, ikiwa ni pesa, ikiwa ni ng'ombe, au tujalie pana pesa hizi ngapi hizo? Tujalie pana pesa hizo milioni 2. Kabla hujarithisha kupitia aslul masala, kwanza unataka uangalie hawa mabibi ni wangapi? Watano. Hisa walioipata moja. Moja inagawika kwa watu watano? Haigawiki. Kama ni pesa unaweza ukasema tutagawa pengine milioni 1, lakini je, swali litakuja, mimi nimepata pengine hisa kwenye milioni 1, ni sawa na mafungu mangapi? Hapo swali litakwama, mnasema jibu litakwama. Kwa hiyo tutasema hapa panahitaji tashih, pana inkisar. Pana nini? Pana inkisar, na ikiwepo inkisar patalazimika iwepo nini? Tashihu almasail au masala. Sasa tunaangalia kabla hatuja kigawa kilichoachwa, pana ikhwatu li ummi ni wangapi? Watano. Hisa walioipata mbili. Mbili inagaika kwa watu watano, tutasema haigawiki.
Kama ni pesa unaweza ukasema ah, basi nipe tuone zisigawike, sawa, utazigawa. Lakini ukija ukiulizwa kila mmoja akapata sawa na mafungu mangapi, jibu utakuwa huna wakati hukusahihisha. Na bila tasihi kimirathi unahesabiwa hujafanya kazi yako, na wanazuoni walikuwa hawakubali hivyo mpaka wampe kila mtu hisa na kujua mafungu yake kamili ni mangapi kayapata kutoka kwenye aslul masala ile. Tumefahamiana eh? Haya, tunakuja amami ni watano, hisa walioipata ni tatu. Tatu inagaika kwa watu watano, haigawiki. Kwa hiyo tutasema mivunjiko yetu ni mingapi hapa? Mivunjiko yetu ni mingapi? Mitatu. Tumefahamiana eh? Mivunjiko yetu ni mitatu. Sasa tunasema hivi, hisa ni moja, vichwa vingapi? Hapa tunaangalia kati ya nini na nini? Kati ya hisa na adadu ruusi tunaangalia kwa nini? Kwa mitazamo miwili tunaangalia hapa kwa nasabu ngapi? Mbili. Tunaangalia kati hapa na hapa kwa nasabu mbili. Je, hal hunaka tawafuq baina sihami wa adadi ruus am la? Am hunaka tawafukun baina sihami wa adadi arruusi? Najidu anna huna tunapata kwamba hapa pana nini? Anna hunaka tawafuq am tabayun? Najidu anna hunaka tabayun, tunapata kwamba hapa pana tabayun. Na tukipata tabayun, wa idha raaina anna hunaka tabayun fala budda an na'khudha adada ar-ruusi kamila, am laysa kadhalik? Fala budda an na'khudha adada ar-ruusi kamila idha raaina baina sihami wa adadi ruusi tabayun fala budda an na'khudha adada ruusi kamila wa nahfadhuha wa nusammiha almahfudh. Lidhan falkhamsatu huwa almahfudhu alula. Umefahamiana eh? Kwa hiyo tunachukua adadi ruusi ambayo ni tano. Haya, tunaangalia tena kwenye ikhwatu liummi ni watano, hisa ni mbili. Tunaangalia kwa nasabu mbili, tawafuq na tabayun, kwa mjibu wa maelekezo tuliyopewa. Kwa hiyo tutaona nara baina al-ithnaini alladhi huwa sihamu al-ikhwa wa baina adadi ar-ruusi al-khamsa hunaka tabayun aidha am la? Hunaka tabayun, lidha nakhudhu adad ar-ruus kamil wa nusammiha al-mahfudh kama sammaynaha, ay al-khamsa al-mahfudh al-awwal wal-khamsa kadhalika mahfudh athani. وكذلك ننظر بين السهام الثلاثة وعدد رؤوس الأمام الخمسة، نرى أن بين الثلاثة الذي هو سهام الأمام وبين رؤوسهن الخمسة هناك تباين كذلك أم لا؟ الخمسة ونسميها أيضا المحفوظ، na tutaita hii vile vile ni nini? Ni mahfudh. Lidhan nara fi mas'alatina hadhihi thalatha mahfudha. Tuna mahfudhi ngapi? Tatu: almahfudhu alawwal wa mahfudhu thani wa mahfudhu athalith. Kama kulna lakum sabiqa baina almahfudhati am mahfudhaini kama raaina wa nara alana, nanzuru baina almahfudhi alawwali walmahfudhi athani binnasabi alarba'a wa baina alkhamsati walkhamsati kadhalika, ay wa baina almahfudhi alawwali walmahfudhi athani hunaka Tamathul, amafuhum? Hunaka tamathul. Tunaona kati ya mahfudhi ya kwanza na mahfudhi ya pili pana nini? Pana tamathul. Wama hukmu tamathul? Qulna sabiqa anna hukma التماثل نأخذ أحد المتماثلين، لذا نأخذ الخمسة لأنها من إحدى المتماثلين. مفهوم؟ Tumesema tunachukua moja ya mbili zenye kufanana. Kwa hapa naakhudhu alkhamsa wa nandhuru aila bilkhamsati allati asfalaha, lidhan wa baina alkhamsa walkhamsa tamathulun kadhalika, am kaif? Tamathul aidha. Lidhan fanakhudhu alkhamsata, فنأخذ الخمسة ونضربها في أصل المسألة الستة، ونضربها في أصل المسألة الستة، ستة مرتان كم؟ نجد 30. 30. لذا كل من له سهم من أصل المسألة يأخذه مضروبا بجزء السهم، جزء السهم. هذه الخمسة نسميها جزء السهم، جزء السهم. وكل من له شيء من هذه المسألة يأخذه مضروبا من جزء السهم. فنقول moja mara tano bikam? Bikhamsa. Moja mara tano tano, moja mara tano tano, mbili mara tano 10. Lidhan falkhamsatu huna yanqasimu ala khamsi jaddatin, amafhum? Falkhamsatu huna tanqasimu ala khamsi jaddatin. Lidhan fanakulu mbili mara ngapi? Mbili mara tano bikam? Bikumi. Walashratu huna tanqasimu ala khamsati ikhwati liummi, amafhum? Falashratu huna tanqasimu ala khamsati ikhwati liummi. Kad baqiya alasabatu wa naqul tatu mara tano bikam? ب15. فال15 هنا تنقسم إلى 5 أعمام. لذا فنصحح tano na 10 15 na 15 30، ونقول أن هذه المسألة قد صححناه ولا نقسمها بستة بل نقسمها ب30 ما تصحيح كما رأيتم. فلا بد أن ننتهي هنا بنسبة الوقت، ولا بد أن أشكركم جميعا على حسن استماعكم، وأسأل الله تعالى أن يفقهنا في الدين، وأسأل الله أن يفقهنا في الدين ويغفر لنا جميع مشايخنا. وإلى هنا نقول سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.